Naam, ni mimi mchambuzi wako mapenzi Ally wa Tanga. Leo mpenzi msikilizaji, nataka nikufafanulie jambo moja ambalo watu wengi tumekuwa tunajiuliza, hivi mwanamke mwenye malengo yuko vipi? Leo nitakufafanulia mwanamke mwenye malengo yuko vipi. Somo letu la leo litaelezea hivyo. Lakini kabla sija kuchambulia na kukuelezea mwanamke mwenye malengo yukoje au anatakiwa aweje, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel zetu. Bonyeza alama nyekundu, utakuwa umejiunga nasi na utakuwa ukipata kila siku vitu vyetu vipya tunavyotupia kila siku na vipata kwa haraka. Mpenzi msikilizaji, mwanamke mwenye malengo leo nitakuelezea inatakiwa awaje. Kwanza, mwanamke mwenye malengo ambaye anaweza kuishi na nyumba, kwanza huwa hana haraka. Mara nyingi anapenda kumsikiliza mumewe kile anachomwambia. Na wakati mwingine anazitoa kabisa tamaa, maana ukiwa una tamaa huwezi fanikiwa kwa haraka. Inatakiwa anakuwa hana tamaa na anakuwa anaangalia maisha jinsi yanavyoenda na hawezi kutamani kitu cha mtu. Ukikutana na mwanamke siku zote, mpenzi msikilizaji, anapenda kuangalia maisha ya mtu amefanyaje, eti mke fulani anaishije, eti sijui mke wa huyu amefanya nini, basi huyo sio mwanamke wa malengo na sio mwanamke wa kuishi naye, kwa sababu kila siku atakusababishia ugomvi ndani ya nyumba. Atakuwa kila anapoangalia jirani yake amekula leo nini, yeye atakachotaka kule na yeye anataka ale hicho hicho. Hivyo mwanamke mwenye malengo kwanza anakuwa hana tamaa moja, na pili haangalii nyuma, anaangalia mbele anapoelekea, na tatu huwa hamsikilizi mtu yoyote zaidi ya mumewe, kwa sababu miruzi mingi wanasema hupoteza mbwa. Sasa yeye akiwa anasikiliza sikiliza watu wengi huko njiani, basi itakuwa ni ngumu sana kusikiliza wewe mumewe. Lakini mwanamke mwenye malengo mazuri ni mtu anayekaa kimya na mwingi wa kusikiliza nyumbani. Muda mwingi anakuwa anamsikiliza mume wake na muda mwingi anakuwa anafanya mambo yake kimya kimya. Hata likitokea jambo nyumbani hawezi kumweleza mtu yoyote, ila atakaa kimya na kusubiria mumewe mpaka atakapofika, basi atamweleza. Sio mwanamke wa kupayuka payuka, kila anapotoka nje anaanza kuongea sijui leo nini sijui na nini. Hivyo ndio huyo sio mwanamke wa kuishi naye.